Tanzania, kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu sasa imepelekwa Mahakama Kuu. Hatua hiyo imekuja baada ya hakimu Franco Kiswaga jana kubaini kuwa Lissu ana kesi ya kujibu katika shauri lililosomwa kwa takriban saa 8 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Florence Majani ametuandalia ripoti hiyo.
Mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu anatuhumiwa kwa kosa la uhaini kinyume na kifungu cha 39 cha pili d cha kanuni ya adhabu, akidaiwa kulitenda kosa hilo Aprili 3 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Katika kesi hiyo, wakili wa serikali Nasoro Gatuga alikuwa ameambatana na jopo la mawakili sita kwa upande wa jamhuri, na aliiambia mahakama kuwa mashahidi katika kesi hiyo wapo 30 na ushahidi wao ulisomwa mahakamani hapo. Hata hivyo, mara baada ya mwenendo wa kesi hiyo, mjadala mkubwa umeibuka kuhusu uamuzi wa mahakama kupiga marufuku urushaji wa moja kwa moja wa kesi hiyo, huku suala la kufichwa kwa mashahidi nalo likiibua mjadala mpana. Askofu Benson Bagonza wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Karagwe, yeye anapinga kufungwa kwa mlango wa umma katika usikilizwaji wa kesi hiyo.
Tumewaandaa mashahidi wetu walioona na kusikia, wanatakiwa wajitokeze mbele ya umma bila hiana, bila uba, bila chuki, wakiwa wamejaa uzalendo, watueleze jinsi gani huyu mtu mbaya alivyotaka kupindua serikali yetu.
Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa kesi hiyo jana, makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche alisema
hata kuacha au mashahidi wao wanaoamini wanaweza kuwatumia kumhukumu mtu kunyongwa, Watanzania wawapime, kwa sababu hii kesi ni kesi ya jamhuri dhidi ya Tundu Lissu.
Lissu akitoa utetezi wake alieleza historia yake binafsi na kujiweka kama mwanaharakati wa kweli wa kudai haki, huku akieleza mahakama tukio la kushambuliwa kwake mwaka 2017. Kisha akawataja mashahidi katika kesi yake kuwa ni Rais Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Mwanasheria wa Chadema Jebra Kambole alihoji muundo wa mashahidi waliotolewa na upande wa jamhuri nje ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jana.
Mashahidi 19 ni askari polisi, mashahidi 11 ni mashahidi ambao hawajulikani, ikiwemo ni watu waandishi wa habari na wengine kutoka ofisi ya msajili wa vyama, kwa mujibu wa kilichosomwa mahakamani, kwa sababu ilikuwa mahakama ya wazi.
Wakosoaji wanasema hatua ya kufunga mlango wa umma ni kuminya haki za msingi za Lissu na wananchi wanaotaka kufuatilia mwenendo wa kesi. Kwa sasa macho yote yameelekezwa Mahakama Kuu ambako kesi hii sasa itasikilizwa kwa kina. Wachambuzi wanasema mjadala mkubwa unaendelea kuhusu uwiano kati ya kulinda mashahidi na kudumisha uwazi wa kimahakama. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.